Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na KHADIJA KOPA pamoja na Mange Kimambi. Unaona bwana, nimetoka kukuletea story kwamba bwana Mange Kimambi ameweza kutoa videos pamoja na picha mbalimbali ambazo ni chafu za mama huyu KHADIJA KOPA, na kuna baadhi ya watu hawajapenda na ameziposti kwenye app yake huko ambako Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba jamani, KHADIJA KOPA achafua hali ya hewa, ni mambo ya aibu tu, kaa huyu mama hajielewi. Habari kamili ipo kwenye app. Sasa watu wakaanza kusema Mange Kimambi anavuka mipaka kuposti vitu kama hivyo vya mtu mzima kama huyo mama ambaye anaweza kuwa mama yake Mange Kimambi. Na Mange Kimambi akaja akasema kwamba mimi ndo nayevuka mipaka. Anasema kwamba clear kabisa hujaona alichokifanya Bi Khadija. Akaja akasema kwamba ila watu jamani ni wanafiki sana, kwamba hapo angelikuwa ni mama Kanumba au mama Wema wengine wangeshangilia. Lakini sasa hivi kwa vile ni KHADIJA KOPA wanasema kwamba Mange Kimambi kakosea. Kwa manake maoni ya watu yalikuwa ni tofauti tofauti. Sasa binafsi nikataka kujua ni kitu gani ambacho mama huyu bwana akaweza kufanya, kwa sababu huku watu wameweza kumtetea sana, wanasema jamani, sio vizuri Mange Kimambi alichokifanya, kwa sababu huyo ni mtu mzima na kila mmoja ameumbwa kukosea, au sio? Ya Mwenyezi Mungu bwana alituumba binadamu hatujakamilika, manake makosa tumeumbiwa nayo. Kwa hiyo kukosea ni kitu cha kawaida, lakini kuna wengine ndo hivyo wanasema Mange Kimambi yupo sawa. Sasa KHADIJA KOPA bwana, nikapita kwenye akaunti yake ya Instagram mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwanza tukianza kwa ZUCHU, kwa sababu ZUCHU bwana ndo ni tegemezi la mama, au sio? ZUCHU ni tegemezi la mama, kwamba bwana pale ambapo mama anakuwa anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, basi ZUCHU mara nyingi aga tunaona anajitokeza katika kumtetea, au sio? Ya tuliona kwa Ustaz Juma na Musoma, tukaona pia kwa Mwijaku, ZUCHU ni mtu ambaye anajitokeza sana kumtetea mamake, hataki mamake adhalilike. Ni ZUCHU inavyoonekana ni kwamba ametingwa na mambo ya Kahama kule, ametingwa na mambo ya Kahama kule, ya mambo ya show na nini, kama tunavyofahamu kwamba leo yuko Kahama kwenye show ya Wasafi Festival, so manake hajaweza kuandika chochote kuhusiana na hicho ambacho Mange Kimambi kaweza kukifanya. Lakini pia watu walianza kusema kwamba Mange Kimambi kwa vile anamchukia ZUCHU, ndio maana ameamua kumpiga tukio mama yake ZUCHU ambaye ni KHADIJA KOPA kwa kupost hivyo vitu vichafu. Lakini pia KHADIJA KOPA mpaka sasa hivi alichokifanya kwenye akaunti yake ya Instagram, ukipita utakuta hajaposti chochote kile, manake ni kama amempotezea Mange Kimambi kwa kitu ambacho amekitoa. Mama ametulia kwa sababu by the way ni moja kati ya kitu kizuri sana kwamba bwana ni bora kutulia kuliko kujitetea au kufanya chochote ambacho ikaonekana labda umejibishana na yule mtoa taarifa. Hapo ndipo ambapo mengi zaidi yataibuka. Naona bwana, nataka niwapitishe hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu kwa Mange Kimambi, ambapo yeye hapa anasema kwamba wewe Mange Kimambi, kumbuka wewe pia una watoto mmoja, una mtoto mmoja wa kike na wawili wa kiume. Anasema kwamba hivi leo binti yako siku akichafuliwa na watu mitandaoni utajisikiaje kama mama? Ujue lisemwalo lipo na kama lipo lisubiri mitandaoni linakuja muda si mrefu. Wanao wanakuwa shauri yako. Naona utaomba radhi, utaomba ardhi ipasuke. Anasema kwamba ili uweze kuingia. Usipende sana kusema watoto wa watu. Kumbuka na wewe una watoto wakina Kenzo. Bado wanakuwa watakuja kusurubiwa kama unavyowafanyia watoto wa wenzako. Kuna wakati kama unafanya umbea, fanya umbea wa kiutu zima. Unajidharaurisha na kujifedhehesha. Watu tunajua uchafu wako mwingi sana, ila tunakuangalia tu. Anasema kwamba utopolo wako sisi tunao wote, unajidai ukiwa mitandaoni, ila kiufupi wewe ni mwoga kama panya buku. Na kwamba kama panya buku wa madarini, kazi kujificha tu.
Anasema kwamba hakuna mtu muoga na mwenye hofu kama wewe. Kazi yako kujitapa tu mitandaoni. Yaani wewe ni zezeta la hovyo kabisa. Mafaili yako yote unategemea mitandao ili uweze kwamba mafaili yako yote tunayo. Wewe dada wa hovyo sana, unategemea mitandao ili kulishe. Shame on you. Hata wale wadada poa wana afadhali. Shwaini mmoja wewe. Very hopeless woman. Fuatilia maisha ya mwanao, ya wanao, wacha kufuatilia maisha ya watu wengine. Anasema makalio wewe kama ndimu isiyokuwa na maji. Anasema kwamba umekaukiana kaukau. Anasema kwamba ukome na wigi lako hilo moja hilo hilo. Anasema kwamba konokono moja wewe, huna hata aibu wala huna adabu wala nidhamu. Na hao wanao watakutenda kama unavyowatenda wenzako, na vipimo vyako vitazidi. Anasema kenge wewe wahedi. Anasema ipo siku wanao watachafuliwa na wewe utachafuliwa na wanao. Anasema kwamba mwache mama wa watu KHADIJA Kopa, jiheshimu Mange Kimambi. Yakaja akasema maneno mengi fala wewe. Kwanza mtu ajiheshimu mwenyewe, waambie hao kina mama wajiheshimu wenyewe, alafu ndo watu waliowazunguka watawaheshimu. Anasema kwamba yani mimi nifanye ujinga nje ya nyumba yangu, baadaye umsingizie mtu ana watoto watakuja kusurubiwa. Anasema kwamba fala wewe, waambie mama zenu jamani wajiheshimu wenyewe kabla ya watu kuwaheshimu. Akaja akasema kwamba nyinyi ambao mnasema kwamba anavuka mipaka, kwa kuwa huyo mama mnamuona ni kama mama yenu. Anasema mbona akipostiwa kina Manara hamlalamiki? Anasema kwamba au yule sio mzee wa watu. Anasema kwamba dada wa taifa, shusha mvua kwa yeyote atakayechafua hali ya hewa, hata kama atakuwa ni mzee wangu.